Jinsi ya kutumia muda vizuri. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza na kutufollow pia. Imani kubwa ya watu wengi katika dunia hii huamini kuwa wana muda wa kutosha katika kufanya mambo fulani maishani mwao. Kitu hiki kwa takriban miaka mingi sana kimekuwa kikirudisha maisha ya watu wengi nyuma sana. Na ukweli ambao kila mmoja wetu anapaswa kuujua ni kwamba ukitaka kujichelewesha wewe mwenyewe kwenye suala la kupata mafanikio ya aina yoyote ile, basi endelea kugharisha kufanya mambo ya msingi huku ukiamini una muda wa kutosha. Naomba ikumbukwe tu kwamba hata kama wewe unaona una muda wa kutosha, wapo wale wanaoamini haya masaa 24 tuliyopewa kama zawadi siku zote huwa hayawatoshi. Na ndiyo maana watu hao wameamua kuwaajiri watu wengine ili waweze kuongeza idadi hiyo ya masaa kwenye suala la kufanya kazi zaidi. Maana yangu sio na wewe uajiri watu wengine, hapana, ila maana yangu ni hii: kama una uwezo wa kuajiri basi fanya hivyo. Ila kama huna uwezo huo basi unapaswa kuthamini sana muda ulionao katika kufanya kazi zako. Pia acha kugharisha kufanya mambo yasiyo na tija kwa kisingizio cha kwamba una muda wa kutosha. Muda haujawahi kutosha kwa mtu anaotumia vizuri. Pia unapaswa kukumbuka kila jambo ambalo linaleta tija kwenye maisha yako basi lianze kufanyika leo. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.